Kukosea, walianza kutamani vya wengine, hawajalizika na vile walivyo navyo, wanatamani wapate vingi ama wapate utajiri ama wapate mali nyingi kwa haraka. Sasa ile haraka ya kutamani kupata vitu, ile haraka inapelekea watu wengi kumwacha Mungu, inapelekea watu wengi kumkosea Mungu, inapelekea watu wengi kuacha imani, inapelekea watu wengi kuachana na wokovu. Lakini ukifuatilia kiko chanzo, na chanzo cha watu wengi kumwacha Mungu ni kupenda mali, ni kupenda fedha, ni kupenda vitu ambavyo kwa wakati ule hawana. Mtu akiona mwingine anavaa sana, anatamani avae kama mwingine, lakini fedha ya kumpatia avae kama mwingine hana. Afanye nini? Atatafuta namna ya kupata yeye apate kuvaa, lakini ataingia kwenye uharibifu. Na ndio maana utakuta watu wengi ambao wanamwacha Mungu, fuatilia, atakwambia nilikuwa sina mavazi, nilikuwa sina fedha, nilikuwa sina hiki. Kwa hiyo vile anavyotamani, anapomwona mwingine anapendeza, naye anatamani apendeze kama mwingine. Anapoona mwingine anavaa sana, anatamani avae kama mwingine anavyovaa. Anapoona wengine wanaendesha magari, naye anatamani aendeshe magari. Lakini wakati wako upo, zile haraka haraka za kutaka kupata kama wengine itakupelekea kuingia kwenye uharibifu. Subiria vya kwako, wakati wa Bwana kwa kila mmoja upo. Lakini Mungu kuna mazingira ambayo huwa anamtengenezea mtu. Hakuna mwanadamu ambaye hajapita. Hata unaona ambao wamebarikiwa wanavyo vingi, jua kuna mahali wametoka, hawajaanza kupata, wameanza chini kama wewe, lakini kwa sababu walisubiria, na ndio maana baadaye wameweza kubarikiwa. Lakini kuna mahali Mungu anataka kwanza kufundishe. Mungu aweze akakupa utajiri wakati bado hujajua kumiliki huo utajiri, kwa sababu Mungu anajua nikishamtajirisha huyu mtu sasa hivi, huku mbele anakoendea ataniacha. Ngoja kwanza nimtengeneze, ngoja kwanza nimfundishe, alafu baada ya hapo akishanijua mimi Mungu, akishanielewa, hizo baraka anazotaka atazipata. Mungu hawezi kukupa kitu kama bado hujajua kutembea na hicho kitu. Mungu hawezi kukupa kumiliki kama endapo Mungu ameshakuchunguza moyo wako kwamba akishakupa kumiliki utamuacha. Na vitu vingi ambavyo mnavitamani ambavyo sio vya kwako, unatamani tu kama uvimiliki uwe navyo. Nataka nikwambie kwamba mwisho wake, yani mwisho wake wewe kwako hautakuwa ni mzuri. Maandiko yanamzungumzia Gehazi. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme, Biblia inasema kwamba wakati Naamani mwenye ukoma alipokwenda kwa Elisha kupona ule ugonjwa alionao, maandiko yanazungumza kwamba yule Naamani alipopona ule ukoma aliweza kwenda kutoa shukrani kwa mtumishi wa Mungu Elisha, lakini Elisha hakuweza kupokea vile vitu, alivikataa. Akatokea Gehazi mtumishi wa Elisha, ile yani roho ilimuuma. Lakini kwa nini roho ilimuuma? Roho ilimuuma, lakini pamoja na kwamba roho ilimuuma, vile vitu sio vya kwake, lakini alitamani awe navyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma maandiko, pamoja na kwamba alitamani kuvipata vile vitu, baada ya kupata vile vitu, Gehazi mwisho wake haukuwa mzuri, mwisho wake ulikuwa mbaya. Aliambulia kupata ule ukoma ambao alikuwa nao nani? Naamani. Lakini kilichomsababisha ni nini? Ni kutamani. Unapotamani kitu cha mtu, sasa kwa mabinti, nizungumzie kwa mabinti, unaweza kijana akakutaka, uwe umemkubali, uwe umemkataa. Tena mabinti wana ile kawaida kwamba akishaona kwamba mimi huyu kijana amenitaka mimi, kitu cha kwanza ataanza kutaka kupata kwanza kula zile fedha za yule mtu. Yaani hapo ataanza kusingizia kuumwa, ataanza kusema familia yangu najua mama anaumwa, ataanza kusema yani unajua mimi nina mdogo wangu anatakiwa apate ada. Yaani siku zote hizo nani alikuwa anamlipia ada mdogo wako shuleni? Siku zote hizo nani alikuwa anampa mahitaji mzazi wako? Bwana Yesu apewe sifa. Tayari tu kwa sababu umeshaambiwa mimi nakuhitaji, ndio tayari unaanza visababu visababu vya kupata hizo fedha za huyo mtu. Utapata ukoma. Haleluya. Utapata nini? Utapata ukoma. Usipende kutamani vitu visivyokuwa vya kwako. Gehazi aliambulia ukoma kwa kutamani vitu visivyokuwa vya kwake. Kwa sababu Gehazi alikuwa na mali, lakini alikuwa ni mwenye ukoma. Hizo mali unazotamani, huyo mtu kama ana magonjwa, magonjwa yale yatarudi kwako. Yule mtu kama familia yake ina mambo ya Ili kutafuta hiyo fedha. Amehangaika kwa jasho lake kutafuta ile mali. Ile ni damu yake unainywa. Usipende kula damu za watu wewe. Haleluya mabinti. Haleluya wamama. Kuna wamama wengine uko kwenye ndoa yako kabisa, uko kwenye ndoa, lakini nyuma ulikuwaga na mtu. Unasema hata kama, lakini yule hata kama anaweza kanisaidia, na ukimpigia simu kweli atakusaidia. Sio kama hata kusaidia atakusaidia, lakini hizo pesa zake unazokula ndani ya ndoa yako utasema mbona ndoa yangu haiendi, mbona misukosuko, mbona hakuna amani? Kumbe yule unayekula pesa zake kwenye ndoa yake hakuna amani, na wewe unapokula pesa zake kwako amani haiwezi kupatikana. Acheni kula fedha za watu. Tulia kwenye ndoa yako na mume wako, rizika na unachokipata. Wewe binti, subiria wakati wa Bwana. Mpaka vijana wa kiume siku hizi wanakula fedha za wamama. Acha kula fedha za wamama wewe. Zitakupa ukoma hizo. Zitakupa ukoma wewe kijana. Usiseme na mchuna, hizo pesa ndo zitakuchuna wewe. Utakapopata changamoto huyo hatakusaidia. Utakuja utapiga goti, lakini hakuna Mungu atakaye kusikia. Utamwambia mchungaji funga na kuomba kwa ajili yangu, lakini hautapona ng'o. Mpaka uache kula hizo fedha za watu. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi watu wanazipitia, hawajui chanzo ni nini. Unasema changamoto mbona haiishi kwangu? Haiwezi ikaisha kwa sababu kuna jambo nyuma unalifanya. Ile tatizo kwako haliwezi kuisha. Na ndio maana utakuta mwingine kila siku namuombea afunguliwi. Fuatilia kwa nini afunguliwi. Utakuta huku nyuma ya pazia kuna vitu anavifanya vya siri. Acha hivyo vitu hivyo vitakuletea madhara. Kila fedha ya mtu unayokula, kuna malipo unayalipia wewe mwenyewe bila kujua. Unasema namkomesha, kumbe zile pesa ndio zinakukomesha wewe. Unasema ninamweza, kumbe zile fedha zinakuweza wewe. Hata Gehazi aliona kwamba hapa mimi ndio mimi sasa, nimeshapata hivi vitu. Ona kilichokuja kumkuta ni uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Mungu nisaidie.